Hatimaye kaka wa marehemu Starlet Wahu anayefahamika kwa jina Nabii Kanyari, huyu ni nabii amejitokeza, of course ilikuwa ni kwenye misa jana, na amezungumzia kuhusiana na kifo cha dada yake.
Mhm. Yep. Mm. Asingezungumza pia watu wangebaki na maswali. Ni kutokana na aina ya kifo alichokufa au ni nini, mbona azungumzi chochote? Na amesema mwenyewe kwamba nisingezungumza, waumini wangu wanakuwa disturbed na maneno ya mtandaoni, so acha nizungumze.
Mambo yanakuwa mengi, acha nizungumze watu wajue nini ambacho kilikuwa kimetokea na kila kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yes, sasa amefunguka kuhusiana na tukio zima lilivyokuwa kama tulivyolieleza siku mbili zilizopita kuhusiana na kifo cha huyu mrembo ambaye ni mtu wa social media sana.
Mhm. Siku ya kwanza kabisa.
Huyu anasema kwamba alikuwa anaishi Marekani, amekuja Kenya pale
Mhm. Mhm. Kwa ajili ya kusoma chuo.
lakini pia amekuja Kenya pale na akakutana jamaa huyu, walikuwa wanakutana Facebook, na jamaa mnaambiwa kwamba ilikuwa ni tabia yake, na kuna tayari kuna victims kadhaa wameshajitokeza.
Mhm. Mm. Nimesoma ise, kwanza wanakwambia huyu mshikaji anakuspoil kwanza kabla hajakwambia tukutane.
Yani maisha yake tu kwanza ya Facebook, yuko Facebook ni noma, ni mtu fulani kujiachia sana.
Mm. Kumbe ni wa Facebook.
Mtu kujiachia sana Facebook huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia lifestyle yake huko Facebook na nini unasema yes, nimepata mwanaume. Na kwa upande hata wa Nabii hapa anasema kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda wanaume wenye hela. Kwa hiyo lifestyle yake ile inakuhakikishia kwamba yo man, umepata mwanaume ambaye yuko vizuri.
Mm. Inakuchukua yani. Na sio kwamba unaona tu kwamba anaspend hata kwako. Yani anakutunza vizuri na kumbe bana siku ya siku anakuomba hela.
Yes. Yes. Sasa amekiri kabisa kwamba sio kukuomba, ni anakukaba.
Asena ile ni aise.
Bora kukuomba, yeye jamaa aombi.
Kwa sababu anafanyaje?
Mnakutana na kutaitisha na kutishia.
Anakuchukua kwanza video chafu zile kwamba nataka uitishe, nasema diki Kenya, uombe hela kwa ndugu jamaa na marafiki. Yeye anataka 50K. 50K kwa Kenya sijui ya Kenya ni sijui ni shilingi ngapi.
Ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi. So ni kama amewekeza kwako, anarudisha zote alizokupa.
Ni milioni nyingi sana. Na anawafuata madada ambao anajua kabisa kwamba hawa wanaweza kuwa na hela.
Anapenda wa mitandaoni wale wanaopenda show off.
So
Sasa kama wewe una fake life, hiyo cycle yako haina hata pesa ya kukuchangia, ndio hiyo.
Sasa tuanze kumsikiliza hapa Nabii Kanyari akifunguka zaidi kuhusiana na kifo cha mdogo wake huyu Starlet Wahu ambacho kimetokea, ilikuwa ni Alhamis I think usiku.
Mhm. Ila
Maana sema Ijumaa walikaa, Jumamosi wakazika, na hakutaka kukaa muda mrefu kwa sababu ili kuondoa maneno mengi.
mm.
Amefunguka mengi sana hapa Nabii Kanyari. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jedi, and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.
Amerika miaka yake yote, amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema. A very pretty girl, msichana mzuri, amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana. Na ni ukweli, sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu ya Amerika miaka yake yote amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema.
A very pretty girl, msichana mzuri amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana. Na ni ukweli sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu ya Amerika miaka yake yote amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema. A very pretty girl, msichana mzuri amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana. Na ni ukweli sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki.